Kullu wali lahu qadamu wa inni ala qadami nabil badiri kamali kamali ala qadami nabil badiri kamali kamali.
Na kwenye somo la hadithi kama tulivyoridhiana na kuafikiana kwamba tutapita na kitabu hichi cha Riyadhus Salihina, na tulikuwa tumeshaanza matangulizi yake. Leo tuko kwenye mlango ambao ndo wa kwanza kwa mujibu wa maandishi na mwandishi, unaitwa Babul Ikhlasi wa ihdhari niyya fi jami'il a'mali wala aqwali wala hawali albariza wal khafiya, kwamba mlango wa kutakasa nia ya mtu anayefanya kitu, wa ihdhari nia, na kuihudhurisha nia wakati anapofanya kile kitu, fi jami'il a'mali, katika maamali zote, matendo yote, wala aqwali, na maneno yote, wala hawali, na hali zote, albariza, zile zinazoonekana waziwazi, wal khafia, na zilizojificha. Huo ndo mlango ambao tutakuwa tuna usoma. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama umiru, na hawakuamrishwa ila liyabudullah, isipokuwa tu waliamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina, wamtakasie lahu yeye dini yake. Yani hiyo dini wanaoifanya waifanye kwa ajili yake tu, ndio ikhlasi. Hunafaa, wawe watakatifu, yani watakasifu, nyoyo safi, ndio mtu anakuwa hanifa. Sawa, nyoyo sawa. Wayuqimu swala, na wasali, wayutu zaka, na watoe zaka, wadhalika, na hiyo sasa wakifanya hivyo dinul qayyima, hiyo sasa ndio dini iliyokuwa sawa sawa. Hiyo ndio dini iliyokuwa sawa sawa. Wakifanya hivyo inakuwa ndio dini iliyo sawa sawa. Mshanielewa eh? Hivyo ndivyo Bwana anavyokusudia. Maana nini? Kufanya vitu kwa kumfanyia nani? Mungu tu. Unapovifanya vitu vyote va amali, va kimatendo, va kihali, va kimazingira nini, lakini ukiwa unavifanya kwa ajili ya dini ya Mungu, basi uhakikishe umemkusudia nani? Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Ta'ala, na Mungu mtukufu alisema tena, la yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, kwa wale watu wanaochinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapa aya ilikuwa imelenga matukio ya uchinjaji Maka wakati wa kufanya vichinjwa pale, sawa. Vinavyomfika Mwenyezi Mungu sio nyama za vile vinavyochinjwa, anasema wala dimauha, na wala si damu za vile vinavyochinjwa. Wasije wakafikiri Mungu wa Waislamu anakulaga nyama na mwaka mzima, nyama za kula mwaka mzima anazikusanyaga wakati wa kuchinja pale Maka. Mna wanachinjwa ngamia kwa mamilioni, ng'ombe kwa mamilioni, mbuzi kwa mamilioni, kondoo kwa mamilioni. Watu wakadhani kwamba Mungu anakusanya nyama za kula msimu mzima mpaka mwaka ujao, au anakusanya damu ya kunywa msimu mzima mpaka mwaka ujao. Mwenyezi Mungu wetu halihitaji hilo, wala hana haja nalo, wala si kusudi lake. Lakini yanaluhu taqwa, unaompata Mungu ni ule ucha Mungu minkum, kutoka kwa nyinyi mnaofanya hayo ya kuchinja na kumwaga damu kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule ucha Mungu, yani utiifu wenu wa kwamba mnafanya lile kwa vile Mungu kaamrisha, huo ndio unaomfika Mwenyezi Mungu. Yani nyinyi mtalipwa kwa sababu ya kuitekeleza amri yake. Waqala Ta'ala, na akasema tena Mungu mtukufu, kul, sema hivi uambie, intukhfu, kama mnayaficha, ma fi sudurikum, yaliokuwa katika mioyo yenu, au tubduhu, au mkayadhihirisha, yaalamuhullah, Mungu anajua.
Mungu anajua. Lile lilokuwa ndani ya moyo wako, iwe mtalificha uwe mtalidhihirisha, Mungu anajua. Kwa hiyo hakusaidii kunyamaza, kama ambavyo pia kusema hakunufaishi. Kwa upande wa Mwenyezi Mungu, ukinyamaza hukujificha, na ukisema pia sawa, hukufanya jambo kubwa sana kama unavyoweza kuona. Yote kwa Mwenyezi Mungu ni sawa. Ukifanya kwa waziwazi sawa, na ukifanya kwa siri kadhalika sawa. Yalokuwa mioyoni mwenu Mungu anayajua. Hapa vimetajwa vifua, lakini kitajwa kifua unaokusudiwa ni moyo ambao uko hapo kifuani. Haya, wane amiril mu'minin, zamana kuna mapokezi yaliyochukuliwa kutoka kwa amiril mu'minina, sawa, Abi Hafsi, baba Hafsa, Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, buna Nufaili, sawa. Huyo Khattabu ni mtoto wa mzee Nufaili ibn Abdul Uzza al-Uzza, na huyu Nufaili ni mtoto wa Abdul Uzza bin Riyahi, na huyo ni mtoto wa Riyahi ibn Abdillahi, naye huyo ni mtoto wa Abdillahi ibn Qurrat bin Qurti, ibn Qurti, huyo naye ni mtoto wa Qurti ibn Razihi, naye ni mtoto wa Razihi ibn Adi, naye ni mtoto wa Adi ibn Kabi, naye ni mtoto wa Kabi ibn Luai, naye ni mtoto wa Luai ibn Ghalibi, naye ni mtoto wa Ghalibi. Al-Qurashi, Mkureishi, Al-Adawi, wa kizazi cha ukoo wa Adawi, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab huyo, ilikuwa inazungumzwa nasabu yake hapo na inawasiliana na kufungamana na ya Bwana Mtume kwa mababu zake. Kwa hiyo huyu ni ndugu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mababu zao. Haya, kala amesema hivi Sayyidina Umar, sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, yakulu, anasema innamal a'malu binniyati. Hapana shaka kabisa matendo yanazingatiwa kutokana na nia ya yule mwenye kutenda. Hivyo ndivyo alivyomsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matendo yanazingatiwa kutokana na nia ya yule mwenye kutenda. Anafanya vile kwa ajili gani? Hicho ndo kinachoangaliwa. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hapana shaka kabisa kwamba kila mtu atalipwa kulingana na jinsi alivyonuia. Unaona kazi hiyo? Kila mtu atalipwa kulingana na jinsi alivyonuia. Faman kanat hijratu, sasa yule anayekuwa kuhama kwake, yule ambaye kumekuwa kuhama kwake ilallahi wa rasuli, kwamba anahama kwa ajili ya Mungu na mtume wake, ina maana anayafanya haya kayategemeza matarajio yake yote kwa anayafanya kwa ajili ya Mungu na mtume, basi innamal a'malu binniyati, matendo yanazingatiwa kutokana na nia ya mwenye kuyatenda. Sawa. Kwa ajili ni sasa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye imekuwa hijra yake, yani kuhama kwake ni kwa ajili ya Mungu na mtume, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi jawabu itakuwa ni hiyo hiyo, hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya Mungu na mtume, itathibiti hivyo. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na mtu kama kuhama kwake amehama kwa sababu ya kufanikisha jambo la kidunia, basi atalipata, ndilo alilotaka, sio? Ina maana atarekodiwa hivyo kwamba kahama kwa ajili ya dunia, sio? Huyu anaondoka kwa ajili ya kwenda kutafuta nini? Dunia. Awe kaipata ukaikosa, lakini safari yake ni kwa ajili ya nini? Ya dunia. Ataandikwa hivyo kwamba huyu ni mtu wa kufanikisha dunia, sio kwa ajili ya kufanikisha akhera. Au imra'atin yankihuha, au kasafiri kwa sababu kafuata mwanamke anataka kumuoa, kasikia kwamba watu wanahamia sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kulitengeneza jambo la Mungu na kulimakinisha nguvu yake, sawa, akaona hana haja ya kuacha biashara yake na mambo yake kwenda kule, lakini akasikia Nabii Tausi naye kaenda, mtoto wa mzee Mvunguti, huyu Tausi binti Mvunguti, naye kenda huko, anakusanya virago vyake kimbio. Kumbe nini? Alikuwa kakusudia amuoe huyo mtoto. Ndio maana Mtume anafundisha kama mtu atahama kwa ajili hiyo kwamba kuna kitoto kizuri nacho kimeondoka Kwenye mji aliyoko, kikahama sehemu nyingine kwa ajili ya Mungu na Mtume, au kwa sababu yoyote, lakini kikaita hijra au kibiashara au kinini, kikaondoka naye akanyanyuka akaondoka, basi fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, anasema hijra yake itakuwa ni kwa lile alilokuwa kahama kwa ajili yalo. Kafuata mwanamke, basi ataandikwa kafuata mwanamke. Hakuna thawabu inayopatikana kidini kwamba huyu mtu kafanya jambo kwa ajili ya Mungu, hapana. Muttafaqun ala sihhatihi, hadithi hii kusihi kwake kumeafikiwana. Hadithi kusihi kwake kumeafikiwana, yani ina maana Imam Bukhari, Muhammad ibn Ismail na Imam Muslim hadithi wote wameipokea na wote wameikubali, ndiyo hadithi inaitwa muttafaqun alaihi. Kwa maana hawa wakiafikiana, basi umma mzima kwenye fani hii ya hadithi unakuwa umeafikiana. Wakikhtilafiana hawa, basi umma mzima kwenye fani hii unakhtilafiana, inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo hawa wameafikiana, hadithi ni muttafaqun alaihi. Rawahu, waloipokea hadithi hii Imam al-Muhaddithina, maimamu wawili wa mabingwa wa elimu ya hadithi, Abu Abdillahi ni Baba Abdallah Muhammad ibn Ismail. Huyu Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim, mtoto wa Ibrahim ibn al-Mughira, mtoto wa Mughira ibn Barzad ibn Bardazba, mtoto wa mzee Bardazba al-Ju'fi, wa kizazi cha al-Ju'fi al-Bukhari, mkazi wa mji wa Bukhari. Huo ni mji wa Abul Husaini na baba Husaini Muslim bin al-Hajjaji, ni Muslim bin Hajjaji bin Muslim al-Kushairi, mkazi wa mji wa Kushairi an-Naisaburi, katika eneo la Naisaburi radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi wote wawili hawa. Fi sahihaihima, hii hadithi iko katika sahihi zao mbili, Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari. Alladhaini, hizi sahihi mbili hizi, huma sahul kutubil musannafa, ndizo zilizoswihi katika vitabu vilivyotunga kuhusu hadithi za Bwana Mtume. Vitabu vilivyopatwa kutungwa kuhusu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi sahihi mbili ya Bukhari na Muslim ndio imamu wa sahihi zote. Ina maana hivi ndivyo vitabu habari zake zimeswihi zaidi kuliko vinginevyo kwenye masala ya ukusanyaji, uthibitishaji, uhakiki wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi washabi wasallam. Sawa eh? Haya, nadhani kama hamtoona tabu tukae hapo tukae hapo. Tumesoma hadithi moja ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Nadhani tutakuwa tume sikia raha na matamu katika mafunzo ya Bwana Mkubwa, na angalia faida yake na maslahi yake katika mioyo. Mungu aijaze mioyo yetu uthabiti na uhakiki wa hadithi za Bwana Mtume, na tuzikubali, na inshallah Mungu aturuzuku kuzifanyia kazi, kwa sababu hizi ndio tafsiri ya kitabu chetu kikuu Qur'an. Haya maneno ndiyo tafsiri aloitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutafsiria nini? Kitabu kikuu Qur'an. Kwa hiyo inabidi wayajue watu, kwa sababu kama walivyojua Qur'an inatakiwa wajue na tafsiri yake, ambayo ndio hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi washabi wasallam. Nafikiri tusimame hapa inshallah. Twende taratibu. Haya. Tukiamka tena kesho tunaenda tena hadithi moja mbili kadhalika. Haina haraka hii, kwa sababu tunakusudia watu waelewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe taufiki insha Allah. Tutakwenda taratibu na kwa rehema ya Mungu inshallah tutafika mwisho kama ajali Mwenyezi Mungu ataziakhirisha, na tunaomba aziakhirishe zisije zikatufika kabla hatujafanikisha jambo letu. Hata baadaye kwanza tuache tukae kae inshallah. Tukae kae mashaallah, maisha matamu ya Rabbi, lakini yajaze hilmu na ilmu na hikma na maarifa na thabata katika dini yako, na kubwatan, nguvu kabisa ya umakinifu mkubwa sana kuhakikisha hili jambo linakwenda vizuri, na inshallah Mungu atatupa manufaa yake hapa duniani kabla ya akhera na akhera baadaye. Naam. Haya, wabillahi tawfik. Mwenyezi Mungu inshallah Atubariki sana, atusaidie mambo na kuyafanya mepesi sana tunayoyatafuta kwake au kwa viumbe wake, na atukinge na tunachoogopa kutoka kwake, kadhalika kwa viumbe wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujaze kheri sana katika miili na katika tunavyotafuta kwa ajili ya miili yetu na mambo yetu mengine, Ndani ya majumba yetu na nje, tukiwa hapa katika miji yetu au mbali. Mwenyezi Mungu ajalie taufiki tupu, mafanikio matupu, ushindi mtupu, manufaa matupu, faida tupu, maslahi matupu na ushindi mtupu. Wallahi lazim, na inshallah Mungu ni karimu sana na shujaa, atatulinda, tutashinda, tutafanikisha. Na asalamu alaykum.